Kwa kawaida mageuzi kama yalivyo mapinduzi huja na mafanikio na changamoto zake. Ni hulka ya binadamu kupenda kushikilia jambo alilolizoea hata kama lina mgharimu. Ndio maana wahenga wakasema mazoea yana tabu. Binadamu angependa yale mabadiliko tu ambayo hayaji na changamoto ama hayatibui mazoea yake. Bahati mbaya mawili haya hayawezi kutenganishwa. Kwa kutambua hilo, serikali imedhamiria kushirikisha sekta binafsi katika nyanja zote za maendeleo, sababu ni jambo sahihi kufanya hivyo. Tutaendelea kuwaelimisha wale wote wenye mashaka wakati tukiendelea kuzishirikisha sekta binafsi. Ni imani yetu tutakuja kuelewana baadaye. Wale ambao watapata ugumu kutuelewa fikra na matendo yetu watakuja kuyaelewa matokeo watakapoyaona. Huo ndio ustahamilivu na ushupavu wa uongozi aliyozungumzia hayati Mzee Benjamin William Mkapa na viongozi wetu wengine waliotangulia. Na kuhakikishieni kuwa mimi na wenzangu tunao ustahimilivu na ushupavu wa kufanya hayo. Na wale wote ambao tutashindwa kabisa kuendana nao, basi tutawaombea dua.